Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mezani mwetu imetufikia taarifa nyingine mbaya ya kuondokewa na aliyewahi kuwa mtendaji wa serikali. Hii ni taarifa nyingine mwanafamilia wangu, ikiwa muda mfupi tulikuletea taarifa za kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa fedha Basil Mramba, na hii ya sasa ni ya aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa hapa Tanzania. Inaumiza na inasikitisha pia, ila yote ya yote tubaki tukisema mipango ya Mungu haina makosa. Taarifa yenye ukamilifu wake ni kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya John Mwakipesile amefariki dunia. Taarifa za kifo chake zinasema kuwa John Mwakipesile amefariki dunia usiku wa Jumanne ya Agasti 17, 2021. Mkuu huyo wa mkoa mstaafu Mwakipesile aliteuliwa kwa mara ya kwanza kwenye nafasi hiyo na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na alihudumu kama mtendaji wa serikali akimsaidia Rais wa awamu ya 4 kwenye mkoa huo wa Mbeya. Akizungumza na chanzo chetu cha habari cha Mwananchi kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kyela Ismail Mlawa amesema wamepokea taarifa za msiba huo kwa masikitiko makubwa. Tumepata taarifa na sasa naelekea nyumbani kwa marehemu kujua taarifa zaidi, na nitaweza kukuunganisha na familia ya marehemu kwani mimi siyo mzungumzaji wa familia, amesema Mlawa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mwanza Jacobo Mwakasole naye amethibitisha kupokea taarifa za msiba wa Mwakipesile na kwamba ni pigo kubwa kwao. Ameongeza kuwa hakuwa na taarifa za kuugua kwa Mwakipesile. Ni kweli nimepokea taarifa za msiba huo mkubwa wa baba yetu na kada wa chama. Chama tuna taratibu zetu, tutashirikiana na familia ya marehemu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo kumsitiri marehemu Mwakipesile, amesema mwenyekiti huyo. Naye Princess Mwaihojo, mdau wa maendeleo mkoa wa Mbeya, amesema watamkumbuka marehemu kwa namna alivyopigania mkoa huo kuvutia na kupata wawekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi. Vile vile kifo cha RC mstaafu huyo kinasadikika kuwagusa wengi, akiwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alimuonaga na kumteua, lakini pia viongozi wengine wa serikali na wa Tanzania pia. Mungu amweke sehemu sahihi. Waweza tuma pole zako hapo chini na wewe. Kwa taarifa zaidi usikae mbali na Limo Media. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.